Tukiachana na hayo, tuangazie haya ya NACADA ambapo halmashauri ya kitaifa ya kudhibiti matumizi ya pombe na kuzuia dawa za kulevya NACADA imenasa vileo vinavyoshukiwa kuwa bandia vya thamani ya takriban shilingi milioni 3 na kumkamata mshukiwa mmoja katika kaunti ya Narok. Naibu mkurugenzi wa mahusiano NACADA Simon Mwangi na naibu kamishna wa kaunti anayesimamia eneo la Narok ya Kati Kenneth Mwangome walisema msako huo unaofanywa kwa pamoja na mashirika ya usalama ulifuatia taarifa kutoka kwa umma.
Kwenye operesheni hiyo, maafisa wa shirika la kitaifa la kukabiliana na unywaji wa pombe haramu na utumiaji wa mihadarati NACADA kwa ushirikiano na maafisa wa usalama walivamia nyumba za makazi na maduka katika eneo la Narok ya Kati. Naibu mkurugenzi wa uhusiano mwema wa shirika la NACADA Simon Mwangi na naibu kamishna wa kaunti huko Narok ya Kati Kenneth Mwangome walisema walifanikiwa kunasa zaidi ya katoni 200 za pombe za thamani ya takriban shilingi milioni 3.
We have in our custody alcohol that is suspected to be counterfeit. We have already established that some of this alcohol contains very fake KRA stamps.
Mwangi alitahadharisha kuwa operesheni za aina hiyo zitaimarishwa wakati huu wa msimu wa Krismasi.
So we will upscale this festive season crackdowns. We are not relenting, and anybody who's dealing in this illegal business is going to face the full wrath of the law.
Tunashukuru wale wananchi ambao wameweza kutupatia habari kuweza kushika hii shehena ya hii pombe haramu.
Aidha, aliwashauri wananchi kuwa wakichunguza nambari za KRA kwa kutumia mfumo wa soma lebo kwenye rununu ili kuthibitisha uhalali wa pombe kabla ya kununua. Mshukiwa aliyekamatwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu huku uchunguzi ukiendelea. Tilio Marco, Darubini Wikendi.